Shukran sana shabiki wangu kwa kuendelea kuwa nasi katika KTN News kwenye kipindi makala ya kwanza Kipi Sijaskia. Na sasa tunaendelea na taarifa zetu tukimsubiri Avril katika awamu ya pili, lakini nitarejea tena kwake Mate Tongola na Sabrina Wangechi tukiendelea kuchambua taarifa za mtandaoni. Lakini ujumbe wako nao upande wa pili, Ahmed, mimi naitwa huyo sema Stakas Haron anatazama akiwa Awendo, kaunti ya Migori. Willy Paul atafute bibi aoe, wacha bibi za wenyewe bwana we. Alafu lazima afanyiwe juu hawa matajiri wana maskini kuwagasia mbele yao. Mtu akiwafanyia kazi wanamlipa pesa yenye hata wenyewe hawawezi kula ndizi njiani. Natumai milioni 4 nitafanyia kazi. Huyu bwana hii taarifa imemgusa sana. Ni Evans kutoka Kakamega. Alafu na mwingine akiniambia kwamba ana kuhusiana na taarifa ya Willy Paul na Diana, hizo ni kiki na wameshazizoea. Lakini Sabrina, Diana wakati kilipotokea hichi kisa cha kutaka kubakwa na Willy Paul, alikuwa bado yuko katika ndoa na Bahati?
Inasemekana ni kabla. Yeah. Inavyosemekana ni kabla.
Na huyu Bahati kama yeye ndiye mume wake Diana, haya yote anayoyasikia, mara hili limesema, mara hili na yule ni mke wake. Kwa upande wake
Unajua kila mtu ako na past yake, yeye pia mwenyewe Bahati huwezi jua amefanya mangapi. So kila mtu ana yake, past iko.
Katiza ni kosa tu msingi kama mwanaume kwa nyumba.
Aso ile
Mimi nimemuoa Sabrina. 6 years later anakuja kudai kwenye mtandao kwamba alibakwa sijui na Bahati. Mnyamazishe bana.
Haina haja taarifa hizo
Yaliyopita si ndwele.
Zitoke nje.
ziende katika mtandao kwa sababu yule ni mkeo.
Lakini all in all ni kiki tu. Jipake Vicks Kingo pale, anza kulialia onekane kama kiki tu atafuta.
Unajua wenyewe wote wako kwenye mitandao, so ni kama wanaelewa.
Hakuna bad publicity wanasema.
Yeah.
Taarifa zote nzuri mbaya kumhusu mtu, bora hela itaingia.
Bora mwaniongelea tu.
Sasa twende pale pengine. Akothee zaidi ya mwezi mmoja sasa yupo hospitalini, anaingia hatoki, yuko pale pale. Katika mitandao ya kijamii anasema kwamba ana maumivu sana, lakini kitu kimoja ambacho kimewatia Wakenya moyo sana upande wa mume wake yule bwana anafahamika kama Nelly. Yule amekuwepo pale kwa Akothee anasema anashukuru sana kwa mume wake kwa ile support anayompatia. Maanake tena tunajua ni haya haya ya watu maarufu, wakati inapotokea hiyo naona jamaa hata hayuko kamwe. Sasa labda upande huu wa Akothee tunaweza kuwa, Sabrina, shida ni ipi? Baadhi ya watu wanasema eti ni kweli labda alijifungua.
Kujifungua sidhani. Anasema alikuwa na surrogate mother mwenye alimzalia mtoto. That's what she's saying. But hii story ya hospitali pengine ako na issues na health yake na huwezi jua sasa cause hajaiweka public ni issue gani, but she's been having issues with her health. Yeah, and it's very sad.
Kweli na kwa sababu tunamfahamu ni mmoja wa wanawake wapambanaji kweli kweli, Anafanya shughuli nyingi, mziki, biashara na pia kusumbua huko katika mitandao. Sasa kwa hivyo siku hizi tumemzoea mara huwa shakiwasha. Wakati wa taarifa hii ya Willy Paul na Diana angekuwa ashachafua vibaya sana.
Baya baya.
Eric Omondi pia kisa chake kile cha kujitokeza akisema mziki Kenya umekufa. Akothee angekuwa ashawanyosha, lakini ni hivyo tena, hali yake si mzuri. Nyota Ndogo, msanii maarufu aliyeimba nyimbo zile kama Kuna Watu na Viatu, Ni Bebe, Kiona Nonini na nyimbo zingine nyingi sana. Naye amekwenda kutoa ushauri mkali sana katika mitandao akisema kwamba mwanamke kama umeolewa ama una boyfriend yako unatakiwa umuoshe zile nguo za ndani, umfulie, usimwache yeye mwenyewe kufua. Yani nikimaanisha boxers zile. Hebu tumsikie kwanza Nyota Ndogo.
Tulirogwa na nani? Tulirogwa na nani? Yaani wewe unatolewa kwenu, unaolewa, unaenda kwenye familia nyingine kwenda kumhudumia mume wako, alafu wewe unarudi unasema, oh, siwezi kufua chupi ya mwanamume wangu, siwezi kufua underwear ya mume wangu, oh, nifue underwear ya mtoto alafu nirudi nifue underwear ya mume wangu, siwezi kufua mauchafu mimi. Aende akajifulie mwenyewe. Jamani, jamani, hata haya hamuna. Underwear imekuwa chafu leo.
Aha. Umemsikia? Sasa hapa Kuja katika utamaduni wetu wa Kiafrika sisi mwanamume Mswazi, Tanga kule Mombasa. Wow, hapa kuna mjadala mkubwa. Amewaambia wanawake bwana kwamba wewe kama umeolewa alafu huoshi zile sasa Sabrina, tukianza na wewe. Kwa nini tuanze na wewe ati lazima
Ungeanza na so Bahati tuongee tusemezane, okay? Mimi naoga, sawa? Either kwa beseni ama kwa shawa. Nishamaliza kuoga. Sikuingia pale tuputupu, niliingia pengine na boxer yangu. Ugumu uko wapi kuchukua sabuni nioshe? Afadhali mke wangu aende anianikie. Lakini kusugua ni kitu kidogo tu, ni ama not unless unavaa ile kaptula mpaka huku chini. Ni brief tu, osha tu alafu fanya mambo yako jamani. Mbona utoe nguo chafu weke pale uoshe na nani?
Lakini kulingana na Nyota Ndogo ni kwamba labda hii hatari mila na utamaduni kwamba hivi nyinyi hamjui kama kuna na hili
Lazima mwanamke ndo afanye kazi hiyo. Hakuna mambo hayo, mambo yalipitwa na wakati. Siku hizi tuko na washing machines. Mtu unachukua tu nguo zote laundry hizo unazitia ndani, unaenda unaanika. Story na kukaa kufua. Alafu mwanamke huolewi kwenda kuwa mtumwa,
Ndio.
hata kidini, hata kiutamaduni, huolewi kwenda kuwa mtumwa. Huyo bwana yuwavaa, hiyo ni nguo yake ya ndani. Mbona sisi hatuwaekei nyinyi muoshe? Unajua sasa topic kama hizo ukiangalia tuko 2022,
Ingia. Kuja studio. Kuja studio.
Jamani.
mambo hayo yashapitwa na wakati.
Okay.
Hakuna tena mambo kama hayo, hata sijui ufue nguo ya ndani, sijui hata pia ukiwa na
Basi tuogeshwe maanake.
Lakini sasa utapata wale, manake huyu Nyota Ndogo namna anavyozungumza ni kwamba lile jambo kwa baadhi ya jamii ni la kawaida, na utapata kuna kina mama, baadhi ya kina mama wale watakuwa wanakumwambia mwanamke anapoolewa, ukifika huko umuoshe mumeo nguo.
Lakini hayo maneno yako sana sana maeneo ya pwani kwa sababu kuna ile sijui wanaitwa wakunga ama nini, wale wanatrain wanawake kabla waolewe. Oh, mwanamke akishafika nyumba, mwanaume akifika nyumbani mshughulikie, mpikie, muandalie, ni kama harusi and everything. Ule ni utumwa boss. Siku hizo ukiangalia Sabrina pia amekuja tafuta, mimi nimekuja tafuta. Tukifika nyumbani bwana tushie majukumu. Isiyo sasa tu kama mimi nikifika nyumbani sasa mimi ndio boss. Socks unatolewa na watoto. Haya box inaoshwa sijui na nani. Sijui wewe wafanya nini? Si uoshe.
Haya, kwa hivyo ule ushauri wa Nyota Ndogo nyinyi hamkubaliani nao kabisa.
Mpito na wakati.
Umepitwa nao.
2022 salamu alaykum.
ya, alafu unajua boxer ni kitu kama vest. Unless basi bwanako ni mchafu sana, so unajaribu kuficha, kuna aibu fulani unaficha. But boxer ni kitu kama vest. Inaweza hata kufuliwa, hata kabla huyu bwana hajaoa, hivi vitu vilikuwa vikifuliwa na nani?
Kabla naam. Si alikuwa akijifanyia mwenyewe.
Ala.
Akijifanyia ama pengine akilipa mtu ama akipeleka kwa dobi. Kwa hivyo hizi ni vitu amekuwa akifanya, hajaanza kuvaa boxer wakati amekuoa wewe, ndio wewe uoshe.
Mwisho atasema bwana pia masuala ya kupika na kupakuliwa, kila mtu ajiingie jikoni mwenyewe.
Sisemi kitu.
Haya, endelea kututazama. Nambari yetu ni 22155. Kipindi ni Kipi Sijaskia.